Ala, umetangulia? Hello. Mheshimiwa, mrembo mno.
Uko salama?
Habari ya area?
Karibu Budalangi.
Very good, very good.
Yeah.
Very good. Yes, bwana mkubwa, habari? Morning, sir. Hello. Karibu Busia, sir. Ala, mzee, how are you, sir? Welcome. Uko salama? Ambassador, habari yako? Uko salama? Habari ya majirani hapa karibu? Salama. Hello, bwana PS, how are you? Hello, madam, habari yako? Salama, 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 how are you? Very good. Hello, how are you?
MCA wa area.
Ah, mheshimiwa.
Kutufungulia barabara yetu. Wapi makofi ya kina mama? Wapi ishara ya tuta? Welcome, Your Excellency. Karibu sana Mheshimiwa Rais ili uweze kutufungulia barabara yetu.
Yes. Good. Yeah. Bas, nitaongeza.
Mheshimiwa Rais ataingia katika ofisi yake fupi kwa dakika chache kisha kuendelea na ratiba. Viongozi tutaweza kutulia.
Leo hana haraka.
Welcome, Your Excellency, to Mundere, where today we are going to do the groundbreaking for the Mundere.
Wapi hiyo Ruambo Mau Mau? Iko wapi hiyo?
Ruambwa, I think it's coming. Ruambwa is here, Your Excellency. I think it's the road is coming. Here is Ruambwa. Yes. So it's
Yes.
Yes. Yeah.
Wakati huu Mheshimiwa Rais atafungua bamba. His Excellency now will unveil the plaque, ishara kwamba kufika kwake ni baraka kwetu, kwamba barabara hii sasa pamoja kwa shangwe na vigelegele kumpongeza rais baada ya kufungua rasmi bamba hiyo, ishara kwamba sasa utendakazi utaendelea. Thank you, Your Excellency. Nafasi hii sasa, wapi makofi ya Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto? Tunasema kazi inachapwa kwa mpango. Leo hii tumeashiria ukweli kwamba mabarabara yetu yatatiwa sakafu ili kama alivyosema Mheshimiwa Rais kuwezesha uchukuzi na hata kusafirisha vifaa vyetu na hata wananchi. Tuendelee kumpongeza kwa makofi Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto baada ya uzinduzi huo rasmi wa barabara hii ya hapa Nagina.
Mimi vile vile nataka niwaeleze katika program yetu ya affordable housing na mambo ya masoko na mambo ya hostels, hii Busia County tuko na pesa bilioni 17 ya mambo ya mipango ya affordable housing, ya markets pamoja na hostels. Leo hapa kwenu Budalangi, mimi naenda kuanzishia soko. Kati ya soko 15 tunajenga Busia, moja iko hapa Budalangi na tunaenda kuianzisha leo, kwa sababu tulikubaliana na kina mama ya kwamba biashara hata ile ya mama mboga ni biashara, ifanyike mahali kuna heshima, mahali kuna stima, mahali kuna maji, mahali kuna usafi. Ndio sababu hiyo tumetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 2.5 kujenga masoko hapa Busia County. Busia hoye! Busia hoye! Vijana, mimi nataka vijana munisikize kwa makini. Kwa muda mrefu serikali ya Kenya haijakuwa na mpango ya vijana wa Kenya. But for the first time tuko na nafasi na mpango ya ajira ya vijana wa Kenya. Hii projects yote tunaanzisha, project ya barabara, project ya affordable housing, project ya masoko, project ya kujenga hostels, project ya kujenga markets.
Hapo kuna ajira ya vijana wetu. Mimi nawauliza nyinyi vijana, mjitume. Mambo ni kujituma, my friends. Nyinyi mnanielewa? Ati mambo ni gani? Ati mambo ni gani? Ati mambo ni gani? Si mambo ni kujituma? Kila mtu ajitume. Vile vile tuko na mpango ya mitandao ambayo inaitwa Digital Jobs. Pia pale tuko na ajira ya vijana wetu. Pia tuko na nafasi ya vijana wetu kufanya kazi nje ya Kenya. Pia pale tuko na ajira ya vijana wetu. Vile vile tunapanga biashara na ndio tumeweka mpango ya Nyota, shilingi bilioni 5 tumewapatia vijana wetu 120,000 waweze kuendesha biashara yao. Ya tatu, muliniambia ya kwamba munataka stima ifike kwa nyumba ya kila mwananchi. Mimi naelewa ya kwamba stima haijafika kwa nyumba ya wananchi wote, si ni kweli? Ndio sababu hiyo nimekubaliana na wabunge wenu na gavana na seneta na watu wa sehemu hii ya kwamba tunatoa pesa ya serikali ya Kenya bilioni 1.5 kuunganisha stima kwa wananchi hapa Busia, wananchi 16,000 wapya tunawaunganishia stima mwaka huu, ndio tuhakikishe ya kwamba tunaondoa giza, tunaondoa mambo ya ubaguzi, ndio tuhakikishe kwamba Kenya inatembea kwa pamoja. Watu wa Busia tumeelewana jameni? Tumeelewana? Basi Waswahili wanasema hayawi hayawi. Ni leo ama si leo? Ni leo ama si leo? Basi mimi nimefika hapa Budalangi, hapa Busia siku ya leo, na nimekuja hapa kwa sababu Waswahili wanasema ahadi ni nini na dawa ya deni si ni kulipa. Tulikubaliana na nyinyi watu wa Budalangi, tulikubaliana na watu wa Busia ya kwamba wakati tunapanga mambo ya maendeleo ya Kenya, lazima tupange mambo ya maendeleo ya Busia. Lazima Budalangi iwe katikati ya hiyo mipango, na ndio leo nimefika hapa. Hapa Busia kuna kazi tunafanya kama serikali ya Kenya, mambo ya barabara. Hapa Busia tumewapatia pesa shilingi bilioni 3 mwaka huu ya kutengenezea nyinyi barabara. Hii barabara ya kutoka hapa Mundere kwenda Ukados kwenda Mumbaka mpaka kule Sio Port. Hiyo barabara leo tunaanzisha ujenzi wake, na mimi nataka nimwambie contractor ndani ya mwaka moja tunataka hii barabara iwe imekamilika.
Abanyala mwe muri mwoyo, tumefurahi kuona rais. Si rais ametuambia ile maendeleo ametuletea, atakuwa na Busia Stadium, stadium ya kisasa, industrial park inajengwa kule, EPZ inajengwa kule, barabara ndio hiyo, soko ndio hizo, affordable housing ndio hizo. Tutakuwa na rafiki mwingine kuliko huyo? Ati sisi tuache Ruto tena tuende msitu? Mnasema aje? Tunasema aje? Tena tunasemanga chibiri chibiri, si ndio? Alafu mkuya bindi mkuya pangalia, si namna hiyo? Ruto basi, iko maneno ingine, na si tumeshikana wote, si tulisema hii maneno hatutaki, si tulisikizana na mama zetu ni hapa, hata wazee wa hii tuliwakanisha. Iko mtu wa hii hapa, buli mundu adahatie. Basi watu wamesikia.
Aya, tuseme two term, two term, two term, two term, two term, two term, two term. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, karibu Ingo, karibu nyumbani. Na mimi nataka kuambia hawa wananchi wa Bunyala na Busia kwa jumla na Kenya kwa jumla, sababu mimi nimetembea na huyu muungwana zaidi ya miaka 20, ni kwa sababu yeye akisema anatenda, akisema anatenda. Haya mambo yote ambayo tunaona yakifanyika, ujenzi wa hizi barabara, Kushughulikia mambo ya mchele. Haya ni mambo ambayo yako ndani ya mpango ambao unaitwa the plan. Na mimi Mheshimiwa Rais nataka kukushukuru ya kwamba ulitembea hapa Busia 2022, tukaketi pale Mungatsi, tukachora plan ya Busia, and one by one you are ticking off. Nasewa, you've ticked off. Ring Road, you are ticking off. Irrigation scheme, you are ticking off. We assure you ya kwamba ile support tulikupatia 2022, this time ni maradufu.